Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kuanzisha biashara ndogo ndogo yenye mtaji mdogo ila faida kubwa. Watu wengi hudhani kuanzisha biashara ni lazima uwe na mtaji mkubwa, lakini ukweli ni kwamba biashara nyingi zenye faida huanza kidogo kidogo. Siri ni kuchagua biashara inayohitajika kila siku, inayoanza kwa mtaji mdogo na inayoleta faida haraka. Namna ya kuchagua biashara sahihi. Kabla ya kuanza biashara yoyote, ni muhimu ujue ni biashara gani inalipa na inafaa wewe. Hapa kuna vigezo vya kukusaidia kuchagua. Angalia mahitaji ya soko. Jiulize, watu wa karibu yangu wanahitaji nini kila siku? Biashara nzuri ni ile inayotatua tatizo au hitaji la kila siku. Mfano, chakula, usafi, usafiri, huduma za mtandaoni. Chagua kitu unachokipenda au unachoweza kukijua. Ukichagua kitu unachokipenda au una ujuzi nacho, hautochoka haraka. Mfano, kama unapenda kupika, biashara ya chakula itakufaa zaidi. Angalia mtaji wako. Biashara kubwa inahitaji mtaji mkubwa, lakini kama una mtaji mdogo, chagua biashara rahisi kuanza. Mfano, unaweza kuanza na biashara ya mtandaoni, vitafunwa au huduma ndogo ndogo. Chunguza ushindani. Kama wapo wafanyabiashara wengi kwenye eneo lako, fikiria jinsi ya kutoa huduma bora na tofauti. Mfano, kama kuna mamalishe wengi, unaweza kutoa chakula safi zaidi au bei nafuu kidogo. Hakikisha kuna faida ya haraka. Usichague biashara inayohitaji muda mrefu kurudisha mtaji, hasa kama una mtaji mdogo. Namna ya kuanzisha biashara kwa hatua. Sasa, baada ya kuchagua biashara yako inayofuata, fuata hatua hizi. Fanya utafiti mdogo. Chagua soko, bei za bidhaa na wateja wako watakuwa kina nani. Tembelea sehemu zinazofanana na biashara yako unayotaka ili ujifunze kwa macho. Tengeneza mpango mdogo. Andika kwa ufupi. Unataka kuuza nini au kutoa huduma gani? Wateja wako watakuwa wapi? Unahitaji mtaji kiasi gani? Bei zako zitakuwa shilingi ngapi? Anza kidogo kidogo. Usisubiri mtaji mkubwa, anza kidogo ulichonacho. Mfano, badala ya kufungua duka kubwa, unaweza kuanza kuuza mtandaoni au kwa marafiki. Punguza gharama za mwanzo. Tumia nyumba yako, mtandao wa kijamii au eneo dogo ili kupunguza kodi na gharama. Nunua bidhaa kwa kidogo hadi biashara ikue. Tangaza kwa njia rahisi. Tumia WhatsApp, Facebook, Instagram na maneno kwa marafiki na majirani. Wateja wakiridhika watakuletea wateja wengine. Hudumia wateja kwa ubora, tabasamu, heshima na uaminifu. Hujenga wateja wa kudumu. Kumbuka, mteja akifurahia huduma yako atarudi na kumleta mwingine. Rekodi mapato na matumizi. Andika kila kitu kinachoingia na kinachotoka, hata kama ni kidogo. Hii itakusaidia kujua kama unapata faida au la unapata hasara. Ongeza biashara kwa taratibu. Ukianza kupata faida, usitumie yote, weka akiba kidogo na ongeza bidhaa kidogo au huduma kidogo. Mfano wa kuchagua kuanzisha biashara. Chagua biashara, mfano kuuza vitafunwa. Angalia mtaji mdogo una shilingi 50,000. Tafuta mahitaji watu 1000 ofisini kwako au shuleni wanapenda vitafunio. Nunua malighafi kidogo, unga, mafuta, sukari. Pika na uza kwa bei rahisi lakini yenye faida. Hifadhi faida kidogo na rudisha mtaji. Baada ya wiki unaweza kuwa umeongeza mtaji wako na mara mbili zaidi. Ushauri wa mafanikio: usiogope kuanza kidogo. Hata biashara kubwa zilianza kwa hatua ndogo. Usisubiri kila kitu kiwe tayari. Wazo dogo likianza linaweza kukupeleka mbali. Fanya biashara kwa uaminifu. Mteja akikuamini hatawahi kukuacha. Usisahau, katika kila herufi ya A, E, I, O, U kuna nguvu ya kukamilisha na kuleta mabadiliko. Zisome zifuatazo na uzitumie kama silaha zako za mafanikio. Amka kila siku ukiwa na nguvu mpya, usikate tamaa. Kila siku ni fursa ya kuanza upya. Endelea kubadilika hata mambo yanapokuwa magumu. Badiliko Makubwa huanza na hatua ndogo. Imani ndani yako ni nguvu kubwa. Ukiamini unaweza, tayari uko nusu ya njia. Onyesha moyo wa shukrani na ukarimu unapofanya wema. Unavuna zaidi ya ulivyopanda. Usikome kuota ndoto kubwa. Ndoto zako ni dira ya safari yako ya mafanikio. Maisha ni safari yenye changamoto na fursa. Kila siku tunapewa nafasi mpya ya kuchagua mwelekeo wetu. Wale wanaofanikiwa si wale wasio na vikwazo, bali ni wale wanaoamka kila siku na moyo wa matumaini, wakiamini kuwa wanastahili kufika mbali ili kufanikisha ndoto zako. Unahitaji mwongozo mdogo wa maneno rahisi, lakini yenye nguvu kubwa. Badilika. Ili kufanikisha ndoto zako lazima ukubali kubadilika. Usikae pale pale ulipo, maana ukuaji unakuja kupitia mabadiliko. Beba ndoto zako kwa moyo thabiti, usiruhusu changamoto zikupunguzie kasi. Kila mzigo ni daraja la kufika mbali. Bidii, weka bidii katika kila unachofanya. Bidii ni mbegu ya mafanikio, na kila hatua unayochukua leo inaleta matunda kesho yako. Boresha mawazo, tabia na ujuzi wako kila siku. Mtu anayeboresha kidogo kila siku, baada ya muda huwa bora zaidi. Tengeneza bustani ya mawazo chanya, marafiki wazuri na matendo mema. Ukipanda mazuri utavuna mema. Kila siku tunapovuta pumzi mpya, tunapewa pia nafasi mpya ya kubadili maisha yetu. Hakuna safari ya mafanikio iliyo rahisi, lakini kila hatua ndogo tunayochukua inatukaribisha zaidi na ndoto zetu. Changamoto huja kutofautisha imani, hutupa nguvu na moyo wa shukrani. Hutufungulia milango ya baraka zisizo na kipimo, ili kukukumbusha kuwa maisha yanaweza kuwa bora kila siku. Jua juhudi za mwanzo mpya. Kila Jumatatu ni nafsi ya kuanza safari kwa bidii zaidi. Matokeo makubwa ukianza wiki kwa nguvu, mwisho wake utavuna makubwa. Tambua thamani yako, kumbuka una uwezo wa thamani ya kipekee wiki hii. Tupia uoga kando, usiruhusu hofu ikuzunguke au ikuzuie kuchukua hatua muhimu. Kwa hiyo Jumatatu inaweza kumaanisha juhudi za mwanzo mpya huleta matokeo makubwa. Tambua thamani yako na tupia uoga wako. Huwezi kuwa na urafiki na mtu usiongee naye, huyo si rafiki yako. Kama bado una ndoto, basi bado una sababu ya kuamka kila siku. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza nini unachotakiwa kufanya au jinsi gani ya kuanzisha biashara.